KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Msanii nguli kutokea kule Kenya tayari ameshawasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya tamasha kubwa ambalo litafanyika siku ya kesho, miaka 30 ya Bongo Flava ambayo itafanyika siku ya kesho ya Ijumaa katika ukumbi wa Mlimani City. Msanii mwenyewe anaitwa Paul Nunda, lakini maarufu zaidi kama Jua Kali, anatokea kule Kenya. Lakini pia amezungumza na waandishi wa habari baada ya kushuka katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amezungumza mengi zaidi kuhusiana na burudani ya siku ya kesho, lakini kubwa alichokizungumzia ni swala zima la kufanya burudani ya hali ya juu, yani kiwango cha juu, lakini pia kuwafurahisha mashabiki zao, mashabiki wa Kitanzania pia. Lakini pia tunakumbuka zaidi huyu ni mshabiki kutokea Kenya, na tunafahamu zaidi uhusiano mzuri kati ya Kenya na pamoja na Tanzania, na tumeona katika tamasha hili tumemwona Jua Kali anayotokea Kenya atakuja kufanya mambo makubwa katika tamasha hilo la siku ya kesho. Lakini kubwa lingine amezungumza kwamba hayupo tayari kufanya maonyesho ya kawaida, yani matembezi ya hapa na pale. Yeye amekuja kwa ajili ya kufanya show ambayo imemleta hapa jijini Tanzania. Lakini pia tunafahamu zaidi wanamuziki wako wengi, vitu viko vingi, lakini tunajua kabisa wanamuziki nguli wako wengi sana, lakini ambao walikuwa wanashirikiana kutokea Kenya, Uganda na sehemu nyingine nyingi ambazo mziki wa Bongo Flava ulikuwa umepiga hatua kubwa. Lakini pia tunafahamu zaidi kuna wale ambao tayari wameshakata tiketi na wengine wengi ambao tayari wameshakuwa na tiketi zao mkononi, wanashauriwa zaidi kufika mapema ili kupata nafasi ya mbele zaidi. Lakini sisi pia kama KASACO Media tutakuwepo pale kuanzia saa 1 kamili za usiku mpaka mida fulani vya show ambayo imeandaliwa miaka 30 ya Bongo Flava. Huyu ni Jua Kali na ameandaa show kabambe kwa ajili yako Mtanzania. Endelea kwa hapa. Hii ni KASACO Media. Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.